Mwenyekiti, hongera sana.
Asante sana, shukuru.
Ni kukaribisha basi katika mahojiano yetu mafupi hapa. Lengo kubwa ni kutaka kujua kipindi sasa kinaenda miezi 9 ukiwa madarakani kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata wa kata ya Nyigogo, na ni diwani kijana na ni diwani msomi. Nini wananchi wa Nyigogo sasa wanajivunia miezi 9 yako madarakani?
Kwanza nashukuru na kuwapongeza pia wananchi wa kata yangu ya Nyigogo, na najivunia kwa kweli uwepo wao, kwa sababu cha kwanza wananipa sana ushirikiano kila pale ninapokuwa nahitaji kusimama kwa ajili ya kuwahamasisha kwenye shughuli za maendeleo, wamekuwa wako tayari kunipa ushirikiano nyakati zote. Na kwa sasa yapo mambo ambayo nimeyatekeleza kama kiongozi. Wakati tumesimama kwenye jukwaa kuomba kura kwao, tuliahidi mambo mengi ikiwemo ukamilishaji wa majengo ya zahanati, maboma waliokuwa wameanzisha kwa nguvu zao. Tumeweza kufanya lobbying serikalini, tukaweza kupatiwa fedha mbalimbali kwa ajili ya kuja kutekeleza miradi ile. Kwa kuanza na kijiji cha Kinango, tumeweza kuwezeka jengo la zahanati ya Kinango ambalo kimsingi lilikuwa limejengwa muda mrefu na likawa limebaki vile vile. Kwa hiyo nawashukuru wananchi kwanza kwa kujitoa kwa nguvu zao kuweza kusimamisha boma, na sisi kama madiwani na viongozi wao tumeweza kupambana na mbunge kutafuta mabati pamoja na mbao, misumari, tukaezeka na sasa tuko katika hatua ya kufanya finishing. Hivyo hivyo pia kwa kijiji cha Ilungu, wananchi walichangishana fedha wakanyanyua boma la zahanati takriban kiasi cha shilingi milioni 16 walichangishana kwa ajili ya kunyanyua boma. Jengo lilikamilika, lakini ikabaki sasa serikali pamoja na halmashauri kusimama kwa ajili ya kukamilisha. Ninavyozungumza hivi, jengo lile liko tayari, limegharimu kiasi cha shilingi milioni 61, na mbio za mwenge za uhuru kitaifa maalum zilizopita hapa wilayani walifika pale wakajiridhisha na wakasifia sana mradi ule kwamba mradi umesimamia vizuri, kwa sababu hata fedha zilizotumika pale zinaendana na thamani ya jengo lilipofikia. Karibu sana.
Mbali na miradi hiyo ambayo umekamilisha ilikuwepo, una miradi gani mingine mipya ambayo angalau sasa tayari wananchi wanaweza kuiona kwa sasa?
Ya kata yangu ina vijiji vinne na kwa nimetaja vijiji viwili. Kwa kijiji cha Nyashimba kuna ujenzi wa zahanati sasa hivi hapo kwenye ngazi ya renta ambayo wananchi wanaendelea na michango yao kuhakikisha kwamba jengo lile linaenda kukamilika. Walinuia kukusanya kwa michango yao ya wao milioni 17 ambayo tayari ipo. Kwa hiyo wanaelekea kukamilisha renta ili sisi halmashauri na mimi nipambane kuhakikisha kwamba tunatafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya kutushika mkono, ikiwemo pia fedha za mfuko wa jimbo kwenda kukamilisha uwezekaji na mambo mengine ya finishing. Ukiachilia mbali kijiji cha Nyashimba na kijiji kingine kinaitwa Ichobela, kuna ujenzi wa nyumba ya mganga imefikia ngazi ya renta, na hii nimeianzisha mimi, ikiwemo pia hata hiyo zahanati ya Nyashimba. Kwa hiyo ninaamini mpaka mwishoni mwa mwaka huu majengo yayo yatakuwa yamekamilika kwa kiwango cha kuwezekwa na kufanywa finishing.
Ni lini matarajio ya mradi wa zahanati kuanza kutumika ukiwemo huo wa Ilungu?
Tulivyokuwa tumekubaliana na halmashauri kwamba jengo lile lianze kutumika mnamo mwezi wa 9 mwaka huu, kwa maana ya kuwa tulikuwa tunasubiri usajili kutoka serikalini, lakini pia tumeomba vifaa kutoka MSD ili huduma zianze kutolewa kwa karibu na wananchi wapate huduma ya afya kwa karibu zaidi. Lakini ukiachilia mbali hiyo zahanati, kwa Ilungu pia tumeanzisha ujenzi wa shule ya pili ya msingi. Ukikumbuka wakati nimefika pale nimekuta mrundikano mkubwa wa watu, watoto katika madarasa na uhaba wa vyumba vya madarasa. Kwa kama diwani wa kata na mwenyekiti wa maendeleo ngazi ya kata, nilikaa na wananchi nikawahamasisha kuanzisha ujenzi wa shule mpya kwa ya msingi ambayo tayari tumeshaanza, tumenyanyua msingi wa madarasa 6, lakini pia tumeshaanza kunyanyua maboma wa madarasa hayo 6. Tunatumaini mpaka mwishoni mwa mwezi wa 9 majengo yale 6 yatakuwa yamekamilika ili tuweze kutafuta nguvu sasa ya kuweza kuyaezeka ili watoto angalau mwakani mwezi wa kwanza wasomee kwenye madarasa hayo, kwa maana ya kwenye hiyo shule mpya.